Bamburi.
Huyo mtoto babake yuaitwa J Bamburi, ambayo yuaitwa Love Child.
Ndio. Namjua.
Sawa?
Ndio.
Hiyo mimba ambayo unaongelelewa wewe, huyo kwanza ndio baba wa kwanza, na ndio huyo Msomali, na ni jamaa moja iweta Peter Mwandoe alimwambia mimba ni yake, ambao ni mwanajeshi Lang'ata Barracks.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo mimba ni ya kijana mmoja, mamake alifariki, mimi nilikuwa ni mpangaji wao pale Mshomoroni Safari.
Wewe una mengi.
J ambao ni DJ. Hiyo mimba moja ni ya jamaa moja Jomvu, inaitwa Mbaraka, mahali kwa tukikaa sisi kwa nyuma, mama Mtaita, baba wa Kwenu.
Kwa hivyo hiyo mimba moja ni ya watu watatu.
Hiyo mimba moja.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Naam guys, kama unavyojua Digidaa ndiye rafiki mkuu kwenye hii familia ambayo iko na mzozo, hii familia ya kina Amal. So Digidaa kona zile clips recordings zenye zinasema ama zenye zinaonyesha jinsi hiyo story yote iliweza kutokea pale. So Digidaa anataka aweze kushare pale na kuweza kutoa pale ma evidence, ushahidi tosha pale TikTok walikuwa wanajaribu kuelezea pale kwa live ikihostiwa pale na Boss Han. So Digidaa ameweza kutoa zile clips na akaweza kutoa ushahidi. Je, ni ukweli jinsi Amal aliweza kuelezea chanzo chake cha kukosana na dadake ni dadake aliweza kufanya tendo la ndoa na ule bwanake pale kisa cha shilingi 150,000? So ni tu story ambayo inaendelea pale. Cha muhimu tu niweze kusubscribe, endelea kutusubscribe, endelea kutufuatilia pale kwenye mitandao yetu, tutakuwa tunakuonyesha kile ambacho kinaendelea haswa hii story ambayo inaendelea pale. Hii ndio imekuwa ni trending stories, ni trending ambayo inaendelea pale TikTok, na ni story ambayo inafanya wengi wakisikitika mno, wengi wakijiuliza maswali mengi ni nini haswa kinafanya familia kuweza kutoelewana hivi. So endelea kutufuatilia pale kwenye mtandao, na pia unaweza wacha ujumbe pale ama unaweza wacha pale comments uweze kusema, je, wewe unahisi vipi jinsi hawa watu watatu hawaelewani kwenye familia Amali, Tatu huyo ni mamake Amali na huyu Zuhura. Unaweza tueleza tu pale, je, wewe unahisi vipi kutokana na hii tukio ambalo familia badala ya kutatua mzozo wao wanaenda mtandaoni na kuweza kuanikana pale na kuweza kurushiana maneno pale, matusi makubwa makubwa pale mtandaoni.
Mwisho wa siku ukamposti kwenye peji yako na ndio ikazua kizaazaa. Nataka kujua, je, ni mwizi wa manii kwa Kiswahili au ni mwizi wa spams kama tulivyoambiwa? Kwa sababu Amal Sonko alituambia kwamba huyo dada yake Zuhura aliweza kuruka sarakasi kama taekwondo, akaingia chini ya kitanda, akapatana na bwanake, wakarombosana, wakapiana utamu, na hiyo ni kitu ambacho imemuumiza mpaka kiama. Je, ukweli ni upi kwa ambao unaujua wewe? Na kama utashindwa kunijibu, naomba unitafutie Zuhura niweze kuzungumza naye, nimuulize hayo mambo yafuatayo. Chukua maiki.
Mimi nimemuuliza na nilivyokuwa naongea naye hakujua kama mimi nina prove hapa, hata tusiende mbali, ngoja wait, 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 twende nalo. Wait, wait kiasi. Can you give me a second? Maana siku hizi mambo na ushahidi we. Ngojeni kidogo, nataka kutuma. Ngojeni kidogo, nataka kitu kimoja tu. Hebu wait.
Okay. Take your time as long as Warabu wanasema annasu shahidullah, watu ni mashahidi mbele za Mungu, na ikishindikana huyo Zuhura aje atueleze namna aliruka sarakasi, akaruka milima na mabonde, akajikuta anaiba shahawa za dada yake. Yaani tukimaanisha shahawa za dada yake ni kwamba bwana wa Amal Sonko Zuhura alimrukia chapu chap chap, utamu wakapeana. Baada ya kupeana utamu, inasemekana kwamba huyo bwana alilipa Zuhura 150,000. Tunataka kujua ilikuwaje kuwaje, mambo ya utamu hapo. Mike kwako Digida.
Ebu wait, mambo na evidence.
Kwa sababu nilikuwa namnyonyeshea nini huyo mtoto wake?
Ulimnyonyesha wewe mtoto wake huyo Nasra ambaye unasema
Mtoto nimemnyonyesha mimi.
Si wasema ni wa Msomali?
Digida,
Eh,
mtoto nimemnyonyesha mimi, mtamuuliza yeye why nilimnyonyesha, tuweke kando.
ndiyo, ndiyo,
Akasema ni Msomali. Sasa nitakupatia mfano, nitakupatia sababu, I mean majibu.
Ndiyo.
Huyo mtoto kwanza babake ni J Bamburi.
Jio Bamburi.
Huyo mtoto babake yuaitwa J Bamburi, ambayo yuaitwa Love Child.
Ndiyo, Namjua.
Sawa?
Ndiyo,
Hiyo mimba ambayo unaongelelewa wewe, huyo kwanza ndio baba wa kwanza, na ndio huyo Msomali, na ni jamaa moja iweta Peter Mwandoe alimwambia beba mimba ni yake, ambao ni mwanajeshi Lang'ata Barracks.
ndiyo, ndiyo, Ndiyo.
Hiyo mimba ni ya kijana mmoja, mamake alifariki, mimi nilikuwa ni mpangaji wao pale Mshomoroni Safari, yaitwa J ambao ni DJ.
Wewe una mengi.
Hiyo mimba moja ni ya jamaa moja Jomvu, inaitwa Mbaraka, mahali kwa tukikaa sisi kwa nyuma, mama Mtaita, baba wa Kwehu.
Kwa hivyo hiyo mimba moja ni ya watu watatu.
Hiyo mimba moja, sitaongelea hao wengine, ndo nikasema sitaki kuongea mimi, kula kutoka kujibu kwangu ndo jibu langu.
Ndiyo.
If she's seeking sympathy from TikTokers aliparent, kama alivyosema Mfaume, aendelee kuseek sympathy using my name, mwambie aendelee tu kuongea. Sikutaka kujibu wala siingii malive mimi, kwa sababu ni one way of seeking comeback, na at this point nilisema sitaki comeback kwa sababu amenidhalilisha.
We Nachi, mambo ni mengi, tunakwenda polepole. Ah, twende nalo. Ngoja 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 ngoja.
Hii Boscan, naona umesikia sasa kuna mimba ya threesome. Jana tulisikia kunyonga threesome, leo kuna mimba ya threesome.
Nataka kujua hapo tukisubiri tupate kuna kitu na
Nilikuwa namnyonyeshea nini huyo mtoto wake?
Ngoja.
Kabisa, unaelewanga kimguso kidogo tu, shaitiwa mwenyewe hapa, lakini kakakaa nikamwambia Ali, Ali baba kwa mtoto wangu,
Ah, ah, hii bado, hii bado. Ah, ah.
kabisa, unaelewanga kimguso.
Yeah. Mimba moja ya watu watano. Asante, karibu maneno, twende nalo.
Ukiendelea kutafuta hiyo hapo, hiyo ambayo nyingine ambayo unasema ya kuendeleza, tujue ukweli ni upi. Nimesikia kwamba Zuhura ndo alinyonyesha huyo mtoto. Kwa nini si Amal Sonko ambaye alinyonyesha huyo mtoto ikawa ni Zuhura? Kuna kasoro gani hapa? Kuna kitu gani ambacho kimejificha hapa?
Ah, mimi hapo sijui.
Hey! Hey, hey! Hey! Majirani, mumeelewa hapo? Yo, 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 yo. Inasemekana ukisikiliza kwa umakini, ukisikiliza kwa umakini za ndani kabisa, huyo mtoto alinyonyeshwa na Zuhura na si Amal Sonko. Hayo si maneno yangu, ni maneno ambayo Zuhura ametuambia hapo. If you know, you know. So it means yo mama nakufa. Ya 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 ya. Woto woto.
Tumalize wote wote.
Woto woto please. Woto woto karibu ndani ya nyumba.
Watu ni wangapi? Ni wangapi mpaka sasa?
Hiyo pesa alipewa baada ya kupokea shahawa kilo 7, yani baada ya kufanya kimapenzi na Zuhura. Je, ukweli ni upi wa hiyo 150,000? Tueleze hapo tujue.
Mimi kile kitu Zuhura niambia mwenyewe, niambia Alikuwa yuamfanya daktari, si jana mwenyewe pia alisema hapa, alikuwa yuamfanya daktari wa mchongo. Mwisho alivyoslimu akaamua kurudi kwa Mungu wake. Alivyopigiwa simu na ule mwanamume akamwambia, mimi nilikuwa nafata vile yule alivyokuwa yuwataka, umenielewa? Akamwambia mwanzo mimi ninaslimu, akamtumania 8,000 juu mimi nimemwambia wewe kwa nini umechukua 150,000? Nilikuwa na chokora nitake kujua. Akaniambia alitumaniwa 8,000 akanunue mswala, akanunue jalbabu, vitu vyake vaku, umeelewa? Hiyo ndio kitu ameniambia. So mi mambo mengine si shida yangu.
Oho, so unamaanisha kwamba Zuhura alikuwa anatumika kwa njia za uganga wa kienyeji kiujumla, kama kutapeli watu, lakini alivyorudi kwa Allah, subiri, kwa namna nilivyoandika, ina maana kwa kauli yako inasemekana kwamba Zuhura dada yake Amal Sonko, Amal Sonko alikuwa akimtumia Zuhura kwa njia ya
Akijifanya yeye ndio daktari wake.
Ndio uganga ushirikina.
Daktari no, Daktari wa mimba, daktari wa mimba.
Aha. Okay.
Yeah.
Kama daktari wa mimba, sasa nataka kujua kama ni daktari wa mimba vinahusiana vipi na kusilimu na kurudi kwa Mola wake then
No, yeye alivyokuwa yuwafanywa sasa, yeye ndio daktari, yuongea na simu nini nini. Kuna siku akampigia simu akamwambia tu ukweli, akamwambia mi nilikuwa nafanywa daktari wa mchongo, lakini mimi ni dadake.
Nimeelewa. So unamaanisha kwamba Zuhura alikuwa
Si umuadi huyo Amali hapa, mambo mingi ya nini bana?
Si hajatuma request.
Muadi Amali hapa, muadi hapa.
Yuko wapi? Mimi simuoni.
Asiseme Haji Haji kwa nini? Bosskhan, wewe si mtu wangu, wala mimi sikukufata hapa jana. I think you called me, ah?
Niliwatafuta mwenyewe.
Na ukaniambia niko live naongea na wewe, ikabidi niongee na wewe. Kwa hivyo aache kusema eti wewe ni mtu wangu ama Gavana Punisher ni mtu wangu. Hakuna mtu wa mtu kwa mambo kama hayo. Kila mtu ana Mungu.
Hapana. Mimi nachokifanya na pia watu platform, mimi sio Mungu. Mimi kazi yangu ni kuongeza chumvi na kujua ukweli ni upi. Ukweli unajulikana. Mimi ndo nile kutafuta na mimi ndo nilimtafuta Amali. Nyinyi hamjanitafuta, so sina mtu wa mtu kwa internet hapa. Wanaonijua wananijua, sinaga mtu, sina rafiki hapa. Thank you. Narudia tena, unamaanisha kwamba Zuhura alikuwa ni kuadi. Maana ya kuadi ni yule mtu kati kwamba ndo anaunganisha yule jamaa mwenye mimba fake, si ndio? Ndo anaunganisha kwamba ni daktari.
So alikuwa jua, si wajua maisha ya kihunihuni tu, maisha ya kisela tu, ama vipi? Maisha mengine ya kisela tu, hiyo pia nsawa, wakichukua nini nsawa tu, haina neno Bosskhan. Lakini sasa watu wakaja wakabugi katikati, ujua ukiingiza, yani kuna vitu vingine uwaga Mungu yuonyesha tu mwenyewe.
Sasa basi, nataka kujua ukweli, kwa nini, kwa namna unavyojua wewe ambaye labda umeongea na huyo Zuhura, na kama yupo unaweza ukampigia simu Zuhura tukaongea naye hapo.
You are drive, you enda Nairobi.
Okay. Sasa tunataka kujua ukweli ni upi, kwa nini mama yake Amal Sonko ambaye ndo mama yake Zuhura aliamua kwamba Huyu mtoto hata nikifa kesho asikanyage hapa. Na jana Amal Sonko alisema kwamba mama yake alipelekwa jela na Zuhura mwenyewe, yaani mama alipelekwa jela na mtoto wake mwenyewe. Ni ukweli gani ambao unaojua kuhusu haya mambo? Hebu nifafanulie.
Mimi pia hiyo nimemuuliza. Wajua mimi pia huwa nina hekma, naulizaga kote kote. Akaniambia alikuwa na bwanake watoka Tarawe, alimpigia simu dadake wakatibuana, akamwambia nitamwambia Shebani kitu, lakini hicho kitu hakuniambia mimi. Umenielewa? Aniambia tukatibuana, mama akaja nyumbani na Amal. Umenielewa? Alivyokuja naye mama alivyoingia akaanza kumpiga Zuhura, ndo ikabidi kuitwe mapolisi, wakaja wakawabeba wakawapeleka ndani. Ikabidi atoke tena yeye na bwanake, wakawafata Nyali polisi, wakenda akatoa 7,000 wakatolewa. Walivyotolewa mama akatoka akaanza kumpiga bamkwe wake, ndo ikabidi yes, ndo ikabidi yule polisi achukue action nyingine.
Ewe, ewe.
Lakini mnaelewanga, kimguso kidogo tu shaitiwa mwenyewe hapa. Lakini kakakaa nikamwambia Ali, Ali baba kwa watoto wangu, Ali watoto wa mali wako peke yao. Sasa hii ni usiku, hebu twende pale gari tukamchukue. Tukawasha gari ya kampuni sisi nayo mpaka Nyali police station. Tukifika tukaongea na askari mmoja Mmeru, shona maana kina Kimanzi Kimkamanza wote washatoka washarudi tena na patrol zao. Hapo alikuwa huyu ambaye alikuwa amembuku mama pale na mali, ndo tuliongea naye akasema sasa, tukakaa pale nje kama kawa, mama kaenda katolewa. My mother upon seeing Ali akamrukia Ali ambao ni mkwe wake, akamrukia nje ya police station, akamvuta minguo. Ndio yule askari akakasirika, akasema hata kimila kwetu haiendi hivyo, wewe ni mama mkwe, inakuwaje ifike mahali mpaka akashtakiwa kwa kosa la kufanya nini nje ya police station? Digida kijibu
Hiyo ni creating disturbance
mbele
mbele ya polisi.
mbele ya police station, ndo mamangu akarejeshwa ndani. Sasa from there, kwa sababu pepo yangu kipindi hicho mimi
And guys, cha muhimu tu ni subscribe kwenye channel yetu na ushare na ufuatilie pia na uweze kushare kwa marafiki zako zote.